Nimejitambulisha kwa majina, naitwa Suma Mwaitenda. Mimi ni mhadhiri Chuo Kikuu Ardhi katika idara ya uhandisi. Niko pale kwa takriban miaka 10, 11, 12 sasa. Lakini kitaaluma mimi ni mkadiriaji majenzi ama quantity surveyor. Nafanya kazi kwenye sekta ya ujenzi, kwenye eneo la mikataba na gharama na masuala mengine yanayohusu ujenzi. Lakini kikubwa ambacho labda ndio niko hapa leo, mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Nimehudumu kwa nafasi hiyo kwa zaidi ya karibu miaka 2 sasa. Na katika Yanga, mbali na kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, mimi ni mjumbe wa kamati ya ujenzi na miundombinu. Kadhalika ni mjumbe wa kamati ya fedha na mipango, nimewahi kuwa mjumbe. Mbali na hilo, kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya matawi, hamasa, habari na wanachama. Mbali na kuwa makamu mwenyekiti, nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa. Baadaye zikaunganishwa kamati mbili ikawa kamati moja ya matawi na wanachama. Lakini pia kwenye Yanga mimi ndio mwenyekiti wa timu ya wanawake ya Yanga, inaitwa Yanga Princess. Mbali na hilo, kwenye Yanga mimi ni mjumbe wa kamati ya Olimpiki Tanzania, mjumbe wa kuchaguliwa. Na Olympic kwa ambao labda hawafahamu ni jumuiya ya michezo ambayo inashirikisha michezo yote pamoja na mpira wa miguu. Kwa maana katika mpira wa miguu kwa Tanzania hii mjumbe ambaye anawakilisha mpira kwenye Olympic Tanzania duniani ni mimi Suma Mwaitenda. Mbali na hayo ni mjumbe wa kamati ya mazingira na wanawake ya kamati ya Olimpiki na ni katibu wa kamati hiyo. Mbali na hilo kuna tamasha lilianzishwa mwaka jana inaitwa Tanzanite Women Sports Festival, ilianzishwa na Wizara ya Habari na Michezo. Mimi ni mjumbe wa kamati ya kuandaa tamasha hilo, na mwaka jana tulifanya kwa mara ya kwanza na sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kuandaa tamasha hilo. Kwa hiyo kwenye michezo na uzoefu mkubwa kama ambavyo nimeweza kusema. Lakini kingine ambacho ningeweza kusema kwenye taaluma yangu, mimi ni msuluhishi wa migogoro ama arbitrator, kama CV yangu iliyotembea jana imeweza kusema. Sasa kwa muda ambao nimekuwa Yanga, nini nimeweza kushiriki kufanya mimi kama mimi? Cha kwanza, utulivu ambao upo kwenye klabu yetu sasa hivi una mchango wangu. Kwa maana tumetoka kwenye kipindi ambacho labda si kizuri sana, lakini sasa hivi kwa muda wa takriban miaka 2 na nusu mitatu, klabu imetulia, watu wanaweza kuwa washiriki wazuri wa shughuli za klabu yao kwa amani na utulivu. La tatu, tumeweza kufanya jitihada kuongeza wadhamini ambao tunao, kwa mbali na SportPesa ambaye yupo, lakini mdhamini mwingine GSM, ni juhudi za uongozi wetu kuweza kumleta. Mbali na hilo, tumeweza kwa mafanikio makubwa kabisa kupitisha katiba mwaka jana katika mkutano mkuu ambao inaruhusu klabu yetu kwenda kwenye mfumo mpya wa uendeshaji, kwa maana kuwa na mfumo mpya wa uendeshaji wa kisasa wa klabu yetu. Lakini la tatu, tumeweza kuleta mfadhili mpya Azam ambaye tuko naye kwa miaka 9 kwa mkataba wa takriban bilioni 40 kama ambavyo wengi tunafahamu. Na kadhalika. Kwa sasa hivi mazungumzo yapo na SportPesa kuona kwamba tunaingia nao mkataba mwingine kwa sababu ulioko umekwisha, kwa manufaa zaidi kwa ajili ya klabu yetu. Kwa mafanikio yote haya ambayo yamefanyika katika uongozi wa klabu ya Yanga ya sasa hivi, na mimi ni mshirika wa mafanikio hayo. Lakini mimi binafsi nimeweza kufanya nini? Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa, ndio kamati ambayo inaandaa tamasha la wiki ya mwananchi. Kwa miaka 2, kwa mafanikio makubwa kabisa, tumeweza kuonyesha umma wa Tanzania kwamba unawezaje ukatumia mashabiki, wapenzi na wanachama kuandaa shughuli ya kimichezo ambayo basi sio mashindano kama ya ligi na mashindano mengine, lakini shughuli ambayo wanachama, wapenzi na mashabiki wanaweza wakaja wakafurahi na kuona kama ni sikukuu yao, wakavaa jezi, wakashiriki shughuli mbalimbali kama za kijamii, kutoa misaada, kuchangia damu, kufanya usafi, na ikawa kama mtoko wa jioni kwa wanachama kuja kuona fahari ya kuwa wapenzi na washirika wa klabu yao, ambao kwa miaka yote miwili tumeweza kujaza uwanja full house na kupata mapato kwa klabu yetu. Mbali na hayo, kamati ya habari na hamasa ndio ambao wameweza kuchochea kuweza kufanya hamasa.